Mpira huu mechi ya kesho inahitaji watu spidi muda wote, yaani jasho na damu lazima litoke, yaani asiwepo abiria uwanjani. Na ndio maana nikakwambia hesabu ya Aziz Ki nemuingiza hapo sawa, itakuwa nimekuambia Mzize ili kutoa Aziz Ki, Pacome anakuja kwenye namba 10, kwa sababu Aziz Ki mechi ya kwenye spidi sana, kuna dakika fulani unaweza kumuona kama uwanjani anakuwa abiria, ndio anakuwa na madhara anakuwa nini, lakini kuna kipindi fulani kama dakika 80 80 mechi iko na spidi sana, unamuona. Sasa hii mechi jamani, mimi kikosi changu ndo hiko. Hii mechi inahitaji asiwepo abiria uwanjani. Iko kikosi nikiwekewa hiko. Nikiwekea hiko. Mimi nakwambia hivyo. Nakwambia huyu yule maji ataita maji tu. Ataita haji. Kwa maana ndugu mwandishi, hiko ndio kikosi changu.
Wanaimani wao kuna mchezaji wao mmoja alikuwa hajacheza huyo, ndiko wanaipata jeuri nao kwamba kule wataweka mastreka wao wale ambao walikuwa hawajaonekana ama Shalulile, wanaimani kwamba sasa ripoti yake kule ndio itaenda kuonekana kwamba ni uzito wake uko wapi.
Wao mchezaji wao mmoja anacheza, sisi watatu. Maana hata kocha mwenyewe pale kaa anahesabu. Kila dakika inapoenda na 1, 2, 3. Yaani anahesabu wachezaji wa Yanga watatu keep ambao kikosi cha kwanza hawapo.
Kwani una uhakika alikuwa anamaanisha kuhesabia hao ambao hawapo au alikuwa anahesabu kwamba mahesabu yake hajaenda sawa?
Umeelewa? Anahesabu kwamba wachezaji wa Yanga watatu hakuna. Unaona bana? Sasa hawa ukiwepo hawa mechi ijayo inakuwaje? Mimi hapa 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 usipokuwepo hapa nipate matokeo hapa hapa. Unaona bana? Na ndio maana alitaka hapa hapa apate goli. Na hao madunduko alimhakikishia kwamba hapa utapata goli tu. Umetaka hapa utapata tu goli. Ndio maana akitaka apate goli. Sasa kule yuko peke yake. Kule anapambana na sisi tu. Sawa? Alihesabu hapa 1, 2, 3. Anahesabu kuhusu nini? Kuhusu wachezaji wa Yanga watatu hawapo, key player ambao unategemea kwamba hawa ndio first 11 ya kwanza ambao Gamondi kila akianzisha lazima hawa kwanza aanze. Wengine wako benchi. Umeelewa vizuri? Hakutegemea. Kumbe kasahau kwamba Yanga kila mchezaji ana quality. Kasahau kwamba pale katikati kwa Aucho kuna mtu mmoja, mtoto mmoja anaitwa Nungu Nungu Master. Unaelewa vizuri kutoka hapo Morogoro hapo mji kasoro bahari, kasahau hilo. Unaona bana, hakumfanyia analysis mechi. Video analysis yule hakumfanyia Nungu Nungu. Sababu hakutegemea kwamba kuna mchezaji hapa anaitwa Nungu Nungu, kumbe ndo hatari hiyo. Umeelewa vizuri? Akastukia yuko uwanjani tu bam. Unaona bana?
Hivi ukimwangalia Kisugu jinsi alivyokuwa anamwangalia Nungunungu unapata picha gani kwako kwa haraka haraka?
Wanamlilia, wanamlilia, wanamlilia. Unajua mashabiki wachezaji wa Simba, unani mashabiki nani viongozi wa Simba kwa kusema ukweli inabidi waende wakapimwe akili, na viongozi wa Simba inabidi sasa wao ndo waende hospitali wakapimwe akili. Huwezi kumwambia Nungunungu akapimwe akili wakati wao ndo hana akili. Umeelewa vizuri? Nungunungu wewe usiangalie kuna mchezaji duniani Gerrard ilikuwa pombe anakoga, Rooney ilikuwa pombe anakoga, au hujui? Baba Tovu ilikuwa anavuta sigara masaa 24. Umeelewa vizuri? Sasa maisha ya mtu ya nje, usiseme eti mchezaji lazima awe hivi kwenye mchezaji anajilinda yeye mwenyewe. Kwa kuwa wewe kazi yako uliyomwajiria anaifanya. Umeelewa vizuri? Anaifanya. Mafisango hapa alikuwa mlevi, oh umesahau. Kuna mtu kama Mafisango, Mafisango kafa kwa ajili ya pombe.